Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani asema serikali yake ina lengo la kupunguza uchafuzi wa hewa kutokana na gesi chafu kwa asilimia 50. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ahutubia bunge kwa mara ya kwanza. Timu ya wabunge kutoka Kinshasa yawasili Beni, Kivu Kaskazini kukutana na viongozi wa serikali, MONUSCO pamoja na waandamanaji. Hujambo, haya ni matangazo ya DUNIANILEO kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, niko tayari kabisa kukuarifu yanayojiri ulimwenguni kwa habari za kitaifa, kimataifa na burudani. Twende pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Tunaanza na taarifa hapa Marekani kwamba Rais Joe Biden wa Marekani ametangaza leo kwamba serikali yake ina lengo la kupunguza uchafuzi wa hewa kutokana na gesi chafu kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2030. Hili ni lengo jipya la Washington ambalo huenda likazichochea nchi duniani kuchukua hatua zaidi katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais Biden alitangaza lengo hilo kwenye mkutano wa viongozi wa siku mbili kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa kupitia mtandao hii leo. Mkutano unafanyika wakati Marekani inataka kuchukua tena nafasi katika jumuiya ya kimataifa kwenye vita dhidi ya kuongezeka joto duniani baada ya rais aliyemtangulia Donald Trump kuiondoa Marekani kutoka mkataba wa kimataifa wa Paris wa kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
We know just how critically important that is because scientists tell us this decisive decade.
Tunafahamu jinsi hali ilivyo nyeti kabisa, kwani hivyo ndivyo wanasayansi wanatuambia.
This is a decade we must make decisions that will avoid the worst consequences of the climate crisis.
Ni lazima tujaribu kuzuia joto la dunia kuongezeka kufikia nyuzi 1.5 Celsius.
We must try to keep the Earth's temperature
Tunafahamu kwamba joto likiongezeka kwa kiwango hicho, ina maana kwamba hapa duniani tutashuhudia matukio zaidi ya moto ya mara kwa mara, mafuriko, ukame, joto jingi na vimbunga vikali vitakavyodhuru miji na maisha ya raia wetu.
to an increase of 1.5 degrees Celsius. You know, the world beyond 1.5 degrees means more frequent and intense fires, floods, droughts, heat waves, hurricanes, tearing through communities, ripping away lives and livelihoods.
Viongozi kutoka mataifa 40 wanahudhuria mkutano uliofunguliwa rasmi na makamu rais Kamala Harris aliyetaka mataifa tajiri duniani kutafuta njia za kusaidia nchi maskini zinazokumbwa vibaya sana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wakati huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba dunia inakabiliwa na hatari kubwa kutokana na uchafu wa mazingira na hali inakuwa mbaya zaidi ikiwa hakuna hatua za dhati za haraka kuchukuliwa. Patrick Nduwimana anatusimulia zaidi juu ya jinsi utawala wa Biden ulivyojitayarisha kurudi kwenye jukwaa la kimataifa kuongoza vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Siku ya kwanza tu baada ya kuchukua madaraka, Rais Joe Biden alitaka kuonyesha dhamira yake ya kulifanya suala la mabadiliko ya hali ya hewa kuwa juu katika ajenda yake ya kazi.
The commitment I made that we're going to rejoin the Paris Climate Accord
Hii ni ahadi niliyotoa kwamba tutajiunga tena na mkataba wa Paris juu ya hali ya hewa kuanzia hii leo.
Mtaalamu wa masuala ya hali ya hewa katika taasisi ya World Resources, David Wosko, anasema mkutano huu wa kwanza wa kilele unaoitishwa na Biden juu ya mabadiliko ya hali ya hewa unataka kuwaonyesha viongozi wa dunia kwamba mambo yamebadilika Washington baada ya utawala wa Trump kulipuuza suala hilo kwa miaka 4.
It's an opportunity for the U.S.
Hii ni nafasi kwa Marekani kujitokeza na kujionyesha kwamba imerudi kwenye jukwaa la dunia na inalichukulia suala hili la mabadiliko ya hali ya hewa kwa dhati kabisa.
Alipokuwa anazindua ripoti ya 2020 juu ya hali ya hewa duniani siku ya Jumatatu, pamoja na katibu mkuu wa shirika la hali ya hewa duniani Petteri Taalas, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesema huu ndio mwaka wa kuchukua hatua kuwalinda watu dhidi ya athari mbaya kabisa za mabadiliko ya hali ya hewa.
Climate disruption is here.
Athari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa zinaendelea kwa wakati huu.
I urge everyone to take the message of this report to heart. Let us all commit to stabilize our climate and to end our war on nature.
Ninamhimiza kila mtu kuchukua ujumbe wa ripoti hii kwa dhati. Hebu tutoe ahadi za kuchukua hatua za dhati kustawisha mazingira yetu na kukomesha vita dhidi ya mazingira hayo.
Thank you.
Wanasayansi wanasema ni dhahiri athari ni kubwa na tayari zinaonekana na kuongezeka kutokana na mafuriko makubwa, kuongezeka moto wa misitu, ukame wa muda mrefu na vimbunga vikali. Rachel Cleetus, mkurugenzi wa sera za hali ya hewa katika chama cha wanasayansi Wenye hofu kuhusu mazingira, anasema tunakabiliwa na hatari kubwa.
We're seeing temperatures continuing to climb. We're seeing emissions continuing to climb, going in the opposite direction from where they need to.
Tunashuhudia kuendelea kuongezeka kwa joto, tunashuhudia ongezeko la uchafu wa hewa na kuelekea njia tofauti na ile tunayoitaka.
And that's why so many are calling this a make or break
Na hii ndiyo maana wengi wetu tunataja muongo huo ni wa mambo kutendeka au kuharibika.
And that's why so many are calling.
Wanaharakati wanatoa wito kwa Rais Biden kutangaza kwamba Marekani itapunguza kwa asilimia 50 ya uchafuzi wa hewa ifikapo 2030. Biden ameshaanza kampeni ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa kutokana na miradi aliyotangaza kwenye mpango wake wa kuimarisha miundo mbinu utakaogharimu dola trilioni 2.3 ukiidhinishwa na bunge. Tayari wa Republican wanapinga vikali mpango huo wakisema ni ghali mno. Kwa hiyo haiko wazi ikiwa mipango ya Biden itafanikiwa, wakati macho ya dunia yanaelekezwa kwa wachafuzi wakuu wa mazingira ikiwemo China inayoongoza ikifuatiwa na India, kuona ikiwa watatangaza mipango yao kabla ya mkutano muhimu wa Umoja Mataifa mjini Glasgow mwezi Novemba.
The biggest thing for us is that we're looking for internationally, the sense of urgency and really the unity that's required to be able to get, these greenhouse gas emissions reductions that are.
Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran Patrick kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tujielekeze Tanzania ambapo rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan amelihutubia bunge la nchi hiyo ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu aapishwe kuwa rais baada ya kifo cha mtangulizi wake John Pombe Magufuli. Katika hotuba yake ambayo imetoa mwelekeo wa serikali juu ya namna itakavyotekeleza majukumu yake, ameelezea kuwa ataendeleza yale yote yanayotakiwa kufanyika, hasa aliyopangwa kutekelezwa na aliyekuwa rais Dr. John Magufuli, ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati, kukuza uchumi, viwanda na kusimamia rasilimali za taifa.
Tutajitahidi kuwekeza katika kilimo cha biashara, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora kwa kuongeza uwekezaji kwa taasisi za serikali za TARI na ASA ili zizalishe na kuhamasisha matumizi ya mbegu bora kwa wakulima. Taasisi hizo tutazipa fedha za kuanzia kama mtaji na tutazitaka ziendelee kuzalisha kibiashara. Shughuli nyingine kwenye sekta hii ni upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa wakati, kuboresha afya ya udongo, kukuza huduma za utafiti na huduma za ugani, kujenga masoko imara kwa kujenga miundombinu na mfumo wa kuwezesha uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi yetu, pamoja na upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu,
Hata hivyo, Rais Samia hakuwa na jipya kuhusu jinsi serikali yake itakavyopambana na janga la korona, isipokuwa kurudia kuwa ameunda tume ya wataalamu itakayoishauri serikali jinsi ya kupambana na janga hilo. Lakini aliwataka Watanzania kuchukua tahadhari zinazotolewa na taasisi za ndani na za kimataifa katika kupambana na virusi hivyo. Pia amegusia ustawi wa demokrasia na shughuli za kisiasa ambazo ni baadhi ya maeneo yaliyokuwa na changamoto nyingi nchini humo na kupigiwa kelele na wanaharakati na masuala ya haki za binadamu ndani na nje ya Tanzania pamoja na vyama vya siasa vya upinzani.
ili kwa pamoja tuweke mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa nchi yetu. Katika hatua nyingine, tutashirikiana pia na mhimili wa mahakama katika kuimarisha mifumo ya utoaji haki, ikiwemo kuendelea kujenga miundombinu ya mahakama, kuongeza idadi ya majaji na mahakimu na kukuza matumizi ya TEHAMA ili kuongeza kasi ya kusikilizwa au usikilizwaji wa kesi na uwekaji mzuri wa kumbukumbu za mahakama. Niombe mahakama kupitia Jaji Mkuu kwamba vyombo vya utoaji haki vijielekeze zaidi au zielekeze nafsi zao zaidi katika kutenda na kuhukumu yaliyo ya haki kwa wananchi.
Na tukiwa bado tuko katika taarifa za bara la Afrika, timu ya wabunge kutoka Kinshasa imewasili Beni, Kivu Kaskazini, kukutana na viongozi wa serikali, MONUSCO pamoja na waandamanaji wanaotaka MONUSCO waondoke DRC. Maelezo zaidi na Austeri Marivika.
Akizungumza na Sauti ya Amerika katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi, Kizeribo Kasereka Watevwa, mmoja wa timu la wabunge ambao wametumwa na serikali kutoka mji mkuu wa Kinshasa hadi Beni pamoja na Butembo kutazama mzozo uliepo kati ya wananchi wanaoandamana dhidi ya Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO, asema
Muda wa siku 15 watu wanakuwa ndani ya mgomo, watu wanaandamana ili MONUSCO iweze kuondoka. Ndio maana ilitubidi tuweze kuja na wabunge wengine ili tuweze kuzungumza na raia na kujua namna gani tunaweza kutembea pamoja, namna gani nini ni haja ya raia kabisa na kuweza kuielewa.
wananchi wamekuwa wakiandamana kila siku Beni pamoja na Butembo, wengi wao wakikamatwa na wengine kupigwa risasi na polisi. Umoja wa Mataifa kwa upande wao ukisema kwamba raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wana haki na sheria za kuandamana. Kinachohitajika ni kuandamana wakishika sheria na kuepuka kushambulia vitu ama wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Gregoire Kiro ni mbunge wa Beni akiwa katika timu hilo la wabunge kutoka Kinshasa.
Sisi tulikuwa huko Kinshasa, tunaona kama kunakuwa kukosa kusiliana kati ya MONUSCO na raia ya Beni, na ndio tukasema wakati mambo kunakuwa mzozo, kunakuwa mambo mengi, tukasema tuweze kukuja huko Beni. Tunakuja wanabunge kama sita, tukionana na raia, tukiwauliza ni nini njo wanataka kuhusu MONUSCO.
Leo hii kambi ya jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO imeshambuliwa katika mji mdogo wa Mulo wilayani Lubero, Kivu Kaskazini, na kusababisha kifo cha askari mmoja wa jeshi la Kongo. Haijulikane ni nani aliyeshambulia kambi hiyo. Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Idara ya magereza ya jimbo la Minnesota hapa Marekani imetoa picha ya afisa polisi wa zamani Derek Chauvin iliyopigwa baada ya kufikishwa gerezani katika mji wa Minneapolis. Chauvin alipatikana na hatia juzi Jumanne kwa mauaji ya Mmarekani mweusi George Floyd ya mwezi Mei mwaka jana. Baraza la mahakama la watu 12 lilimpata afisa huyo wa zamani mzungu na hatia ya mashtaka yote matatu ya mauaji bila kukusudia, na huenda akafungwa gerezani kwa miongo kadhaa. Chauvin mwenye umri wa miaka 45 atajua hatima yake takriban miezi miwili ijayo. Kesi hiyo iliibua hisia mseto na maandamano kote duniani na hata kupelekea vurugu na ghasia, pamoja pia na msukumo wa kutaka tathmini mpya ifanyike ya mfumo wa polisi na mahusiano kati ya watu wenye rangi tofauti hapa Marekani. Vyombo vya habari nchini Italia vimeripoti kwamba raia mmoja wa Albania mwenye umri wa miaka 28 aliyekuwa akitafutwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika kwenye shambulizi la kigaidi la mwaka 2016 katika mji wa Nice, Ufaransa, amekamatwa kusini mwa Italia. Watu wapatao 86 waliuawa kwenye shambulio hilo la mwaka 2016. Yamkini polisi walimkamata Henry Elenzi jana Jumatano katika mji wa Sparanise, takriban kilomita 40 kaskazini mwa mji wa Naples. Elenzi anashutumiwa kwa kumsaidia mshambuliaji Mohamed Bouhlel kwa kumpatia silaha. India imeweka rekodi kwa kuripoti visa vipya 314,000 vya maambukizi ya korona ndani ya kipindi cha saa 24, wakati virusi hivyo vikienea kwa kasi katika nchi hiyo ambayo ni ya pili kwa idadi kubwa zaidi ya watu duniani. Mfumo dhaifu wa afya, ukosefu wa vitanda hospitalini na upungufu wa hewa iliyotiwa kwenye mitungi ni baadhi ya mambo yaliyozua changamoto kubwa katika kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa inayoongezeka kila uchao. Na meli za kivita za Indonesia zimeongoza katika juhudi za kuitafuta boti ya kivita iliyotoweka ikiwa na watu 53 na ikiwa imebeba hewa ambayo ingetosha kwa siku chache tu. Kuvuja kwa mafuta katika eneo ambapo boti hiyo ilishukiwa kuzama kulionekana kama dalili kwamba tangi lake la mafuta lilikuwa limetoboka na kuongeza hali ya wasiwasi kuhusu hatima yake. Waziri wa ulinzi wa Australia Peter Dutton amesema ripoti za awali kuhusu tukio hilo zinaibua wasiwasi mkubwa kwamba huenda ukawa ni mkasa mkubwa. Hadi tukitayarisha ripoti hii, eneo halisi ambapo boti hiyo ilitumbukia kwenye maji halikuwa limetambuliwa.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe huu. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Shukrani kwa nasi.
Kitu kimenishangaza ni kwamba hii vaccine imesemekana isidungwe kwa watoto ambao wako chini ya miaka 18.
Kwa nini nchi ambazo zinatengeneza chanjo ya corona ama vaccine ya corona haziwezi ungana ili waweze kutengeneza vaccine moya?
Hii chanjo ina affect menstrual cycle ya wanawake ama?
Tunachokuwa tukijaribu kufanya kwa virusi, hatukiui kirusi, lakini tunajaribu kuongeza ile kinga mwili.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Dunia leo inaadhimisha siku ya mazingira maarufu kama Earth Day, tukio ambalo hufanyika kila mwaka kuonyesha kuunga mkono hifadhi ya mazingira. Mshauri mwandamizi wa masuala ya hali ya hewa katika NASA, Gavin Schmidt, ameonya kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanasababisha vimbunga, mioto ya msituni na viwango vya maji baharini kuongezeka. Hadija Riami anatuarifu zaidi.
Sayari ya ardhi kama inavyoonekana kutoka anga za juu. Mshauri mwandamizi wa masuala ya hali ya hewa katika NASA, Gavin Schmidt, anasema picha za kwanza ambazo zimepigwa za ardhi kutoka anga za juu ni kama zile ambazo zilionekana mwaka 1969 pale Apollo 11 ilipotua mwezini, zilikuwa na mabadiliko.
First views that we had from space of the Earth were transformative, both for the original Earth Day, but also for the people that saw it and then the people who've come to be working on it since then.
Picha za kwanza za ardhi ambazo tulizipata kutoka anga za juu zilikuwa na mabadiliko kulinganisha zile za awali za siku za mazingira na zile ambazo watu walizoziona na zile ambazo watu walizokuwa wakifanya kazi nazo tangu wakati huo.
Seeing the complexity of the Earth system and its uniqueness in the cosmos, as far as we can tell, has been profoundly important for many, many of the scientists working on this.
Kuona ugumu wa mfumo wa ardhi na hali yake jinsi isivyo ya kawaida katika dunia na kwa jinsi unavyoweza kueleza, imekuwa na mabadiliko muhimu sana kwa wengi.
And that extra viewpoint is something, it changes your perspective in a very literal way.
Hali ya jotojoto ulimwenguni ilitarajiwa kuongezeka mwaka huu wakati dunia ikiibuka kutoka kwenye janga la virusi vya korona na uchumi ukianza kufufuka. Utoaji wa hewa chafu kote duniani huenda ukaongezeka kwa tani bilioni 1.5 za metric mwaka huu kufuatia kushuka mwaka jana kutokana na janga, kwa mujibu wa ripoti ya karibuni kutoka shirika la kimataifa la nishati, kundi la kiserikali lenye makao yake mjini Paris. Hilo litakuwa ongezeko la pili kubwa sana kwa mwaka la utoaji hewa chafu tangu mwaka 2010 kufuatia mzozo wa kifedha ulimwenguni wa mwaka 2008 2009, IEA imeripoti. Akiongea kabla ya siku ya mazingira hivi leo Alhamisi, Schmidt ameonya kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanasababisha athari kwenye vimbunga, mioto ya msituni na viwango vya maji baharini.
So climate change is impacting hurricanes in a number of different ways.
Kwa hiyo mabadiliko ya hali ya hewa yana athari kwa vimbunga kwa njia tofauti.
It looks like it's extending the season for hurricanes because the temperatures in the ocean and the Atlantic Ocean are warmer for longer because of the increase in greenhouse gases.
Unaangalia kama vile ongezeko la msimu wa vimbunga kwa sababu ya viwango vya hali ya hewa kwenye bahari, na bahari ya Atlantic ni ya joto zaidi kutokana na ongezeko la hewa chafu.
We're seeing greater intensity of precipitation, so that when it rains, it rains harder.
Siku ya kwanza ya Earth Day, ambayo ni wazo la marehemu Senator Gaylord Nelson wa Wisconsin, ilitokea mwaka 1970 na kuchochea harakati za mazingira ambazo zilipelekea kuundwa kwa idara ya hifadhi ya mazingira na sheria nyingi kupitishwa kulinda maji, hewa na wanyamapori. Wote Washington na Umoja wa Ulaya wanalenga katika kuwa na hewa safi ya carbon ifikapo katikati ya karne. Wanasayansi wanasema lengo ni kufanikisha kuwa na viwango vya wastani vya hali ya jotojoto kutoka kiwango cha sasa cha zaidi ya digrii 2 Celsius. Khadija Riami, VOA, Washington.
Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika limekutana leo kujadili mzozo wa kisiasa wa Chad na Somalia. Hatua hiyo imekuja siku moja mara baada ya wanasiasa wa upinzani wa Chad kukataa uteuzi wa mtoto aliyekuwa rais wa nchi hiyo Idriss Deby kuchukua madaraka baada ya kifo cha baba yake.
محمد إدريس ديبي الذي هو رئيس المحكمة العليا والعسكريين الجنرالات أعضاء المجلس العسكري الانتقالي.
Kwa muda mrefu Chad imeonekana kama nchi iliyoko mstari wa mbele katika juhudi za kimataifa kupambana na wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali katika bara la Afrika.
هذا المجلس العسكري الانتقالي الذي شكل من مختلف الأطراف، وخلال بيانه الأول الذي وقع عليه رئيسه الجنرال محمد إدريس ديبي، دعا التشاديين إلى اليقظة والوحدة والتلاحم من أجل سلامة الأمة والمجتمع التشادي ككل.
Wakati huo huo, Somalia inakabiliwa na mzozo wa kikatiba kufuatia ucheleweshwaji wa uchaguzi mkuu wa rais na bunge. Wiki iliyopita, Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo alipitisha kuongezwa muda wa utawala wake kwa miaka miwili baada ya kupigiwa kura na bunge.
المئات للحرس الرئاسي تمت ترقيته لملازم تباعا إلى رتبة قائد كتيبة.
Na Baraza la Wawakilishi la Marekani limepitisha sheria ya mpango wa viongozi vijana wa Afrika ya mwaka 2021 iliyoandikwa na mwakilishi Karen Bass, mwenyekiti wa usimamizi wa kamati ndogo ya mambo ya nje ya Afrika, afya ya dunia na haki za binadamu duniani. Mbunge Bass alisema tayari Rais wa Marekani Joe Biden ameonyesha kuunga mkono kuimarisha ushirikiano wa Marekani na nchi nyingine za Afrika. Mpango huo wa viongozi vijana ulianzishwa chini ya utawala wa rais wa zamani Barack Obama na aliyekuwa wakati huo makamu wake Joe Biden. Sheria hii mpya inafanya mpango wa viongozi vijana YALI kuwa wa kudumu Marekani. Programu hiyo inasimamiwa na serikali ya Marekani ikiwa na lengo la kuwekeza katika kizazi kijacho kwa viongozi vijana. YALI ilianzishwa mwaka 2010 kusaidia viongozi vijana wa Afrika wakati wanachochea ukuaji wa ustawi, kuimarisha utawala wa kidemokrasia na kuongeza amani na usawa kote katika nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara. Wakati Urusi ikitangaza kusitisha safari za ndege kati yake na Tanzania mpaka tarehe 1 Juni mwaka huu ili kudhibiti kasi ya maambukizi ya COVID-19 nchini humo, balozi wa Urusi huko Tanzania Yuri Popov amezuru visiwani Zanzibar na kufanya mazungumzo na viongozi wa serikali ambapo ameeleza kuridhishwa na hali ya korona visiwani humo. Mwandishi wetu Idi Uwesu yuko tayari kutuarifu.
Ni ziara ya mwaliko wa uongozi wa mkoa wa Kaskazini Unguja ambayo inamfikisha Balozi Yuri Popov visiwani humo. Shughuli za utalii zimekuwa zikichagizwa zaidi na ujio wa wageni kutoka Urusi. Hata hivyo, katazo la safari za ndege baina ya Urusi na Tanzania limeathiri kwa sehemu utalii hapa Zanzibar. Sehemu ya mazungumzo baina ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud na balozi huyu yakawa ni katika hali ya COVID-19 pamoja na ugonjwa wa malaria na namna serikali inaweka mazingira ya kuwalinda wageni wanaofika Zanzibar.
Kwa hiyo kwa ujumla sio tu Tanzania au Zanzibar, lakini kwa mkoa wetu hali ni nzuri, hakuna malaria kwa maana ya chini ya 1%, lakini COVID nayo hatujabaini wagonjwa na tunachukua zile tahadhari zote. Kwa hiyo bado sisi tunaona kuwa mkoa wa Kaskazini Unguja ni mahali salama kwa watalii kuendelea kuja.
Yuri Popov anasema japo kwa sasa katazo haliwezi kuondolewa, lakini kwa hali alivyoiona atashawishi serikali huko Moscow ya kuwa Tanzania haipaswi kuwekewa tena vikwazo.
That after that everything will be resumed, business as usual.
Baada ya hapo kila kitu kitaendelea kama kawaida, lakini kwa nafasi yangu nitawashawishi wakuu wangu huko Moscow kwamba Tanzania haipasi kuwekewa marufuku, kwani Tanzania ni sehemu yenye faida, lakini Zanzibar hasa ina faida kubwa zaidi kwetu.
Urusi ni nchi inayoongoza kwa idadi kubwa ya wageni wanaofika visiwani Zanzibar kwa shughuli za utalii. Kwa mujibu wa takwimu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za mwezi Januari mwaka huu wa 2021, Urusi ilileta wageni 23,267 kati ya wageni 49,868 walioingia visiwani humu mwezi huo. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na sasa ni masuala ya burudani. Nyumba mpya ya sanaa ya Nigeria imefunguliwa huko Los Angeles mwaka huu ikionyesha kukua kwa mtizamo wa kimataifa katika sanaa za Kiafrika. Ripoti ya Elizabeth Lee wa VOA inasomwa hapa na Sunday Shomari.
Katika wilaya yenye maduka maarufu katika mtaa wa Melrose mjini Los Angeles, kuna sehemu ndogo ya Lagos, Nigeria.
We love the audience here. How
Tunawapenda watazamaji wetu na jinsi taasisi zilivyo na mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali mahala hapa.
Ujumbe kama dhiki na matumaini, kifo na maisha ya baadaye imewasilishwa katika aina fulani ya sanaa za Kiafrika kwenye nyumba ya sanaa iliyofunguliwa na Adenrele Sonariwo. Mwaka 2015 alianzisha Rain Gallery mjini Lagos na sasa amefungua sehemu yake mjini Los Angeles. Nyumba ya sanaa hiyo inaonyesha kazi za wasanii vijana wanaoibuka kutoka Nigeria, ikiwa ni pamoja na Tonia Nneji ambaye anafanya kazi ya kutoa sauti kuhusu afya ya wanawake kupitia ujuzi alionao kwa hali ya kiafya inayomkabili inayojulikana kama Polycystic Ovary Syndrome.
Not many Nigerian women or not many.
Si wanawake wengi wa Nigeria au sio wa Nigeria wengi wanafahamu kuhusu hili. Lilikuwa suala ambalo watu walidhani ni la aibu.
Msanii kijana wa Nigeria Ame Egwu analeta swala jingine ambalo mara nyingi linaonekana mwiko, na anafanya hivyo kwa kutumia michoro inayoonyesha kifo na maisha ya baadaye.
Tunaishi katika nafasi hii. Hii siyo sehemu yako ya mwisho. Hii ni sehemu ambayo utakuwepo, unapita kama vile uko safarini.
Sehemu nyingi za makumbusho zimekuwa zikionyesha sanaa za kisasa za Kiafrika tangu miaka ya 1990, anasema Marla Burns wa Fowler Museum kutoka UCLA, lakini lengo linabadilika.
But I think what's shifting,
Nadhani hicho ndiyo kinachobadilika na kinaonekana katika Renee Gallery, na umuhimu wake umejitokeza katika kuwaangazia wasanii wanaoibuka kutoka katika bara hilo hapa Marekani kwa njia ambayo pengine hatujawahi kuona hapo kabla.
Katika uwanja wa kimataifa pia kuna mwenendo, anasema Hannah O'Leary ambaye anasimamia sanaa za kisasa za Kiafrika katika Sotheby's ambako hufanyika mnada.
Only in the last 2 or 3 years that we've seen this market really taking off in a big way.
Ni katika miaka miwili au mitatu tumeona kuwa soko hili kwa kweli likishika kasi kwa kiasi kikubwa.
Before that, I was really catering to an African audience, and I still consider them my first and foremost clients.
Kabla kwa kweli ilikuwa ni watazamaji wa Kiafrika na bado nawafikiria wao kwanza na ndio wateja wakuu.
But it's really been far more recently we're seeing international attention.
Mahitaji miongoni mwa wakusanyaji yanazidi kuongezeka licha ya janga.
Even last year in the global downturn and the lockdown that we had internationally, we still saw our turnover in the African art department at Sotheby's increase.
Hata mwaka jana wakati hali haikuwa nzuri ulimwenguni na kufungwa kwa shughuli mbalimbali ambazo tulikuwa nazo kimataifa, bado tuliona faida ikitokea katika idara za sanaa za Kiafrika katika Sotheby's.
Our turnover in the African art department at Sotheby's increase on 2019, which shows just how strong that market is.
Janga na kutegemea internet kulifungua mlango kwenye dunia kwa wasanii wa Kiafrika chipukizi.
That a lot more international audience.
Watazamaji wengi wa kimataifa waliangazia zaidi wasanii. Kwa hivyo basi, waliingia kwenye mitandao na kuuliza maswali. Walikuwa na hamu ya kujua mengi, na hivi sasa tuna sanaa nyingi za aina mbalimbali.
Matukio ya kijamii na kisiasa ikiwemo harakati za mwaka 2020 za Black Lives Matter pia zilikuwa na mchango katika uwanja wa biashara na sanaa za makumbusho.
the Black Lives Matter movement.
Harakati za Black Lives Matter zilikuwa na taasisi nyingi ambazo ziligundua kwamba zinahitaji wasanii wake wabadili kazi ambazo wanaziweka kwenye nyumba za sanaa.
Uelevu zaidi pamoja na kuongezeka kwa uthabiti wa kiuchumi kwenye bara la Afrika kulimaanisha fursa nyingi zaidi kwa wasanii wanaoibuka kama Nneji na Egwu kushirikiana kazi zao kwenye uwanja wa dunia.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo ya burudani ambayo ama kwa hakika ndio inakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku ya leo ni kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amelihutubia bunge la nchi hiyo kwa mara ya kwanza. Lakini vile vile Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika limekutana leo kujadili mzozo wa kisiasa wa Chad na Somalia. Naitwa Mary Mgawe, sikuwa peke yangu. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo na kusihi sana tuonane tena kesho. Unaweza pia kutembelea ukurasa wangu wa Facebook na Twitter @MaryMgawe. Kule tutawasiliana zaidi. Usisahau voaswahili.com ambapo kule tuna matangazo mengine ya televisheni pia. Tuonane kesho.
Kitu kimenishangaza ni kwamba hii vaccine imesemekana isidungwe kwa watoto ambao wako chini ya miaka 18.
Kwa nini nchi ambazo zinatengeneza chanjo ya corona ama vaccine ya corona haziwezi ungana ili waweze kutengeneza vaccine moya?
Hii chanjo ina affect menstrual cycle ya wanawake ama
Tunachokuwa tukijaribu kufanya kwa virusi, hatukiui kirusi, lakini tunajaribu kuongeza ile kinga mwili.